Mrusi aendelea kujibu mapigo mara baada ya siku chache zilizopita daraja lake kubomolewa. Rais wa Ukraine naye aendelea kuomba misaada ya silaha za kivita kutoka kwa washiriki wa Umoja wa Ulaya na wote wanaounga mkono juhudi za Ukraine ili kuweza kukabiliana na mapigano makali yanayosababishwa na jeshi la Urusi. Hii ni TanAfrica TV na mimi ni Simon Mzwanda nikikuungurumishia taarifa hizi. Ni daraja linalounganisha kati ya pande mbili kutokea katika eneo la Urusi pamoja na Crimea yenyewe. Urefu wake ni kilomita 19 na ndio linasadikiwa kuwa ni daraja kubwa kuliko yote katika ukanda wa nchi za Ulaya. Ni daraja lililokuwa limetengenezwa kimkakati linaloweza kutumika katika kupeleka mahitaji kutokea katika ardhi kubwa ya Urusi kuelekea katika eneo la Crimea. Rais wa Urusi ndugu Vladimir Putin ameelekeza lawama zake moja kwa moja kwa kikosi maalum cha jeshi la Ukraine kuhusika na ulipuzi wa daraja hilo. Pichani ni ndugu Dmitry Medvedev, rais mstaafu wa taifa la Urusi, aliyetoa kauli baada tu ya Urusi kuanza kujibu mapigo. Raia wa Urusi nao wamekemea vikali kitendo cha jeshi la Ukraine kufanya ulipuzi wa daraja hilo muhimu linalofanya ama kuwezesha mawasiliano kati ya pande mbili. Jeshi la Urusi kwa kuonekana kujibu mashambulizi ya kile kilichokwisha kutokea, tayari mpaka sasa makombora yapatao 72 yameshavurumishwa katika maeneo ya miji isiyopungua 10 ndani ya taifa la Ukraine. Rais wa Ukraine naye aliweza kukiri kuwepo kwa shambulio lililosemekana kufanywa na taifa la Urusi. Alienda na kulaumu vikali huko akilitaja taifa la Iran kupeleka drone zake za kivita na kushambulia katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo ya Ukraine. Hata hivyo, Bwana Zelensky alitoa wito kwa nchi washiriki wa Umoja wa Nchi za Ulaya kupeleka msaada wa vifaa vya kijeshi ili kuweza kukabiliana na adha inayosababishwa na kile kinachoonekana ni wahasimu wake, ambapo yeye anawaita ni wavamizi. Mpaka sasa maeneo yaliyoharibiwa sana ni pamoja na vyanzo vya kuzalisha umeme katika taifa hilo la Ukraine, lakini pia baadhi ya makazi ya watu ambayo yameonekana kuharibiwa vibaya sana. The Tanzanite Group inakuletea tukio kubwa la kukata na shoka. Safari hii tunakupeleka majini na tutalifanya kwenye boti. Ni End of Summer Boat Party. Ni tarehe 29 mwezi wa 10 2022 ndani ya Kings George V Dock, Albert Island, London E16 2QY. VIP ticket sold out. Kwa paundi 30 tu utaweza kujinyakulia regular ticket. Booking na malipo yote yatafanyika kwenye account namba inayoonekana pichani yenye jina la Tanzanite Group. Burudani za kibabe, ma DJ wa nguvu watakuwepo katika kusindikiza siku yako, bila kuwasahau African Jambo Band watafanya performance live. Kwa mawasiliano zaidi piga namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Milango ya boti itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka Liamba. Wote mnakaribishwa. Asante sana kwa wadhamini wetu, na kufikia hapo basi ndio tumefikia mwisho wa matangazo yetu. Tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka, Simon Mzwanda ndio alikuwa akikuendeshea matangazo haya na kituo chako pendwa ni TanAfrica TV.